Chochote kilichoko duniani kina sababu. Huwezi kusema kinatokea tu.
Na so
Kwa mfano, mwanadamu anapotungiwa mimba tumboni mwa mama yake, kuna mazingira ambayo yanakuwepo huko tumboni mwa mama yake, kuna situation inayomkumba mama yake, kuna vitu vingi nje ambavyo vinaingia ndani kumwathiri toka anaanza kudevelop. Ubongo unaanza kujengwa tokea mwanzo, ubongo unakamilika, viungo vingine vinaendelea, kuna mazingira yanatengenezwa. Sasa akisha fika umri fulani huko tumboni na mpaka anazaliwa kufika miaka 7 8 pale, kuna akili maalum anakuwa nayo inaitwa absorbent mind, yani akili inayonyonya mambo, inasharabu vitu kama unavyoona majani yanasharabu mwanga wa jua. Sasa vitu vyote vinavyokuwa kwenye mazingira yako kuanzia tumboni mwa mamako unavisharabu kwenye mazingira mpaka unafika miaka 6 7, hapo umeshatengeneza package ya utu wako, ikiwa ni pamoja na maua kutoka kwa mama yako. Sasa unapoanza kufika umri huo wa miaka 6 7, hiyo akili inafunga, inakuwa imeshakamilisha sifa ya ubinadamu. Kilichoingizwa huko ndani huwezi kukikumbuka, lakini ndio msingi wa maisha yako. Chakula, mazingira, hali ya hewa, yote vimefungiwa huko. Kuna sehemu maalum ya ubongo inaitwa mneme ambayo nimefungia hiyo package, ndio imebeba personality ya maisha ya mwanadamu. Huko zitatoka interest unazo, upendeleo wa mambo. Huko itatoka vitu, napenda rangi ya njano, napenda rangi ya blue, napenda pink, na vimetoka huko. Nimependa Yanga kwa sababu rangi ya Yanga ni ya njano. Kwa hiyo kama yeye alipenda yellow kwenye mazingira yale, kwa hiyo straight forward atapenda Brazil, atapenda Yanga, atapenda vitu vya namna fulani fulani. Kama alipenda wazazi wake walikuwa na mazingira hayo, amenyonya hayo ndani ya hiyo akili ambayo imefunga na kutengeneza msingi. Hata chakula unachopenda kula, dada yangu, ni hicho ambacho kilikuwa kwenye mazingira hayo ya umri huo. Mazingira unayopenda ni hayo hayo. Interest zako zote zinatoka huko. Kwa hiyo hakuna kinachotokea tu. Ni mazingira pamoja na akili hiyo iliyofyonza, ikafyonza mazingira ya aina gani. Baadaye hiyo hali inafungiwa. Ndio kwa mfano nikupe mfano. Lugha ya mama. Unasikia mimi ninavyoongea hapa? Huwezi shindwa kujua mimi ni kabila gani. Kwa nini? Ndani ya miaka yangu 7 ya mwanzo lugha yangu iliyokuwepo ni Kiswahili na Kisukuma. Kwa hata nikijifunza lugha zingine zitakuja accent yake zilale kwenye hiyo lugha ambayo iko ndani ya hiyo hifadhi maalum ya personality yangu. Kwa hakuna mtu ana kitu ambacho hakitokei bila sababu. Sema watu hatujui. Kwa hiyo unapoishi hata na mtoto wako nyumbani, miaka yake 7 ya kwanza ndio inatengeneza msingi wa maisha yote yanayokuja. Unaweza kuwa profesa ukawa msomi mkubwa, lakini lugha unayoisema lazima ilale kwenye msingi wa lugha ulizozikuta wakati akili yako inafyonza kutengeneza utu. Na hapo ndio inatokea watu wanasema inatokea tu. Hapana, haitokei tu, kuna sayansi. Sasa bahati mbaya sayansi inatuhukumu hata pale ambapo hatuijui. Haitatuhurumia kwamba hukunijua, no. Ukweli unabaki pale pale. Wewe usiyejua utapambana na matokeo magumu. Kwa hiyo unalazimika kujua ili isaidie nature kukupeleka mahali pazuri. Si kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ndio hiyo masuala ya namna hiyo lazima tujifunze. Uraibu unatokea wapi? Kuna vitu vinaanza kujengwa. Sasa vinajengwa katika nini? Nategemea wewe sasa ulijenga msingi gani wakati una akili inayofyonza ukiwa bado mdogo toka tumboni mwa mama yako. Kwa mfano, mama ni mjamzito, ni binti mfano wa sasa hivi. Anapenda muziki. Hawezi kulala bila kwenda club, kwenda muziki. Vibrations za music zinaingia mpaka kwa mtoto. Sasa huyo mtoto akizaliwa utashangaa ana miezi 2 ukipiga muziki anasinzia. Kwa hiyo wewe unaanza kushangaa, mbona mtoto yuko hivi?
Ni kweli eh.
No, yule ni kiumbe hai, yuko tumboni mama wake lakini yuko hai, ana sense zile vibrations.
Mm.
Ana sense hisia za mama. Kama hisia za mama zilitokana na muziki ndio akaproduce kemikali nzuri zikamtuliza. Akizaliwa utashangaa kuona hizo reaction. Yaani huwezi kudevelop interest ya kitu ambacho hakipo kabisa kwenye mazingira yako. Haipo. Haipo. Otherwise mazingira yako kutoka tumboni mwa mama yako au kwenye mazingira ya wewe kuzaliwa kilikuwepo. Haiwezekani ukawa na interest ya kupenda kula burgers ambazo hazipo kabisa kwenye mazingira yako hata ya wazazi wako. Haipo. Kwa hiyo mtu ni mazingira, kwa sababu hata ubongo wenyewe huo tunaotumia ni matokeo ya mchanganyiko wa protini na mafuta mazito inaitwa fat. Sasa hiyo protini inatoka kwenye vyakula.
Mm.
Protini ya mbegu ya baba na yai la mama, lakini pia chakula. Sasa wewe huwezi kupenda kula nyama kama tu kwenye mazingira yako hiyo sio sehemu yako. Sio rahisi.
Maanake hata kama hujala wewe, wanakula wazazi wako. Hizo protini zilizotengeneza ubongo wako ni chembe chembe za nyama za wanyama wengine, kwa sababu wazazi wako ndio chakula chao kikubwa. Kwa hiyo huwezi kukwepa mazingira, haiwezekani. Na ndio maana interest za mtu yoyote ile zinaingia direct kwenye mazingira yake. Aidha sio wewe ni wazazi, ama wewe na mazingira moja kwa moja. Unatengeneza mazingira hayo. Hata huo uraibu ni hivyo hivyo, una mahali unaanzia. Tabia, sijui vyakula, sijui nini, mazingira na vijitabia vyetu wenyewe. Ndio tunajikuta tunajitengenezea hali ambayo hauwezi tena kuizuia. Na ukishashindwa kuizuia umekuwa mtumwa. Ukisha kuwa mtumwa ni victim, chochote kinatokea mbele yako.
Labda kwenye hilo, kwenye upande huo wa chakula, kwenye pombe tunaweza tukasema mtu labda anasema siwezi kulala bila kunywa pombe, si ndio? Kwenye upande huu wa chakula ni kwamba anakuwa akikiona, yaani hataki kuona wewe unakula hicho chakula, naye anakuwa yani sasa ndo hawezi kwa sababu unakula naye anataka ale hapo hapo, ama anakuwa anakula chakula hiko kwa kiasi kingi tofauti na kile cha kawaida, ama ni kila siku inakuwa ndo ni mlo wake huo, ndo tunasema kwamba huyu sasa ana uraibu wa chakula wa chakula.
Ndio, ni kufanya kitu kile kile. Kama ni chakula ni kile kile.
Mm. Mm.
Yaani unapenda kula nyama, isipokuwepo hauli.
Mm.
Unaugua, unajisikia vibaya. Ukisikia hata harufu ya nyama unapita kwa mtu, uko tayari kwenda kuomba. Yaani upite uombe wakupe hata kipande kimoja ujisikie vizuri. Kwa hiyo yes.
Mate yanakutoka.
Kwa hiyo unapofikia hatua ya uraibu ni kwamba huwezi kuishi pasipo hicho kitu. Iwe chakula, iwe nini. Kuna watu wanameza dawa. Kwa mfano kuna uraibu wa matumizi ya dawa pia. Yaani mtu anameza dawa za malaria mpaka zinafika mahali hazifanyi kazi. Akijisikia kidogo tu vibaya amemeza dawa. Ana tatizo dogo tu amemeza dawa. Mpaka mwili unafika mahali hauzihitaji, lakini anakunywa tu. Kwa hiyo inakuwa shida tena ya kwake kwa sababu ya tabia. Ndio maana kuna wakati mimi ninaamini kwamba, sijui kama ni vibaya, lakini sio kuamini, tunafahamu kwamba mwili wangu umeumbwa kujitibu. Dawa yoyote ninayomeza, hakuna dawa hata moja inayotibu mwili wangu. Dawa zote ninazomeza zinausaidia mwili wangu kujitibu. Kwa hiyo kama dawa zinausaidia mwili wangu kujitibu, dawa yangu ya kwanza ni chakula. Kwa mfano, ili nidumu zaidi na kupinga magonjwa mengi, nile vyakula vinavyoongeza CD4. Kwa hiyo naweza kuwa mnene kama hivi unavyoniona, lakini nina CD4 nyingi.
Kama tunavyokuona.
Unanielewa? Nina kitambi kikubwa kama hivi, kibonge.
Kibonge. Mm.
Lakini nina CD4 nyingi, manake kiwango changu cha kwenda hospitali ni mara moja kwa miaka 4 5 au hakuna kabisa. Kwa nini? Nina CD4 nyingi ndani ya mwili wangu unalindwa zaidi. Unanielewa? Automatically mtu kama mimi utakuta nywele, makucha yanakuwa zaidi. Kwa sababu seli nyingi zinakufa kuliko zinakuwa generated. Mtu yeyote ambaye ana mwili mdogo hata akila vitu vingi anatengeneza nywele na makucha zaidi. Si unanielewa?
Mimi sijakuelewa.
Basi kama unielewe. Lakini kwa sababu ya mambo kama hayo, tunapoongelea uraibu tufikiri zaidi kuhusu akili, ubongo wa watu. Kwamba ubongo ndio una trend kwenye hizo behavior, kwenye tabia. Kwa hiyo wewe una tabia ambayo huwezi kuishi bila kula hicho kitu. Huwezi kuishi bila kufanya hicho kitu. Umeshakuwa hivyo. Kwa nini? Maamuzi ya kwako tayari. Umeathiri ubongo wako ambao ndio mashine ya kuamua. Sasa umeshafika mahali ambapo sasa wewe kama wewe huwezi tena. Yaani huwezi. Bila hicho kitu huwezi kuishi. Sasa maisha yako yamekuwa kwenye jambo hilo. Ni hatari kuliko malaria.
Na hiyo inakuwa ni kweli au ni kwa sababu yani wewe ndo unaamini, yani unaamini tu hivyo kwamba nikivuta sigara nitalala, lakini kwamba hata kwamba nikivuta ndio nitalala, kwamba ile sasa inakuwa ni kweli ukivuta inakusaidia wewe kulala, ama ni ile tu umeshajiwekea hivyo kichwani?
Sio kujiwekea, imeshakuwa hivyo.
Mm.
Ukivuta ndio ulale kabisa. Yaani imeshakuwa hivyo kwa maana yake umeshaathiri ubongo. Ndani ya ubongo kuna sehemu inayoshughulika na maamuzi, umeshaiathiri. Sasa kama umeshaiathiri, sio kwamba unajifanya, no. Yaani bila hicho kitu ni kweli hauwezi kulala. Bila kuvuta sigara ni kweli usingizi hauji. Kwa nini? Ameshaathiri sehemu hiyo kwenye ubongo. Unajua mwili huu unavyouona, mashine inayofanya kila kitu kioperate ni ubongo. Yaani miguu inatembea, kinywa kinaongea, vidole vinafanya, ni ubongo. Ukisha uathiri, unaweza kushindwa kunyanyua kidole hiki. Kwa sababu tayari sehemu ya ubongo ya kidole hicho ina kasoro. Yaani huwezi kuishi kwa mfano pasipo labda kufanya kitu fulani kwa mikono.
Ni kwa nini shida inakuwa sio mikono, ni ubongo umetatizika kwenye kile kipengele au ile sehemu inayohusika na hicho kiungo. Umeshaathiri uwezo wako kufanya maamuzi kwenye ubongo. Sasa umeshaathiri ubongo, maana yake unasema huyo mtu sasa ili apone tushughulike na ubongo kwenye hicho kipengele. Sasa ni jambo gumu linalohitaji tiba ambayo itatokana na athari ni ya aina gani.